Karibu tena mtazamaji kwenye Source TV. Ili uwe wa kwanza kupata update zetu, ningekusihi subscribe.
Kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Mbuya more. Mbuya more naende. Najua mimi ni korera, korera mjambo. Nitawaambia korera kwa sababu ya kuchukua wasichana yangu, lakini nitakuja na vijana kutoka huko na wao wasikie, na wao pia wapate mabibi kutoka huko, ndio tumalize ukabila Kenya hii. Baba atazungumza kwa sababu tumeelezwa kutoka hapa kuna mchango maalum, lakini pia sadaka yetu tutatoa, si ni kweli? Na mkituhitaji tutarudi. Kuna kijana yangu mmoja anaitwa Shemo Mbati. Shemo Mbati is one of the trainers. Anatoka kwa constituency ya Bobasi. I remember, Governor, I think we were supposed to come with my friend Shem tusaidie kanisa Katoliki pia in the neighboring constituency. Mjumbe wake Mheshimiwa Obiri ni wa chama cha Wiper. Na kwa hivyo sisi ni jamii ya Azimio, na tukija twaja kwa unyenyekevu na kuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie mapenzi yake, hasa kwa upande wa kupata haki Kenya hii. Hali ya demokrasia Kenya hii na hata bara nzima la Afrika iko hatarini, hatarini kabisa hali ya demokrasia. Kwa hivyo sisi chini ya katiba yetu ya 2010 tuamue kama vile Wakisii, korera zangu wameamua kulinda demokrasia. Mheshimiwa Simba Arati, nakupa heko kwa kusimama, pongezi kwa kuteuliwa kama vice chairman wa ODM. Mimi nakujua, wakati mwingine kule Nairobi tukilemewa na maandamano tulikuwa tunamulilia Simba Arati. Kumbe alienda nyumbani Kisii, na huku ameweka kila juhudi. Kijana mdogo huyu Barongo, we congratulate you, we will support you kwa mawaidha na kwa vyovyote vile. Ukiona Baba Raila amekuja kwako ni baraka tupu. Kutoka hapa hakuna kurudi nyuma. Na vile vile viongozi wa chama ama mwelekeo wetu wa Azimio la Umoja One Kenya, kaeni strong, lindeni demokrasia. Nilisema hata Afrika nzima kuna shida. Upande wa West Africa kule, nasikia nchi yaitwa Burkina Faso, nyingine yaitwa Mali, nyingine yaitwa Niger, zimepinduliwa na majeshi, na juzi Gabon, mpaka rais wa Ufaransa ndugu Raila akanukuliwa akisema kuna military coup pandemic. Ni kwa sababu ya kuhujumu demokrasia. Wote walijua, kwa mfano, rais wa Gabon hakushinda, akapinduliwa na walinzi wake, na akaanza kusema, "Huku nje pigeni kelele, kumeharibika, nimeng'olewa mamlakani." You know, there is a problem in Africa. Zote tulikuwa tukitarajia msimu huu will be what they are calling silencing the guns, milio ya bunduki ikome Afrika. Lakini baadaye hata hapa Kisii na Kenya tunapigwa risasi, live bullets, kwa kufanya haki yetu ya kikatiba. Tuko hapa kuwahimizeni, msife moyo.